Mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kazi kubwa ambayo inafanywa hasa katika majimbo ya pembezoni kama Mikumi. Kuna kazi kubwa inaendelea, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yameshindikana lakini sasa yanafanyika. Kule Ruembe kuna daraja kubwa ambalo linaenda kuunganisha vijiji vya Ruembe, kata za Ruembe, Kidodi na Ruaha, linaenda kupunguza umbali wa wananchi na wakulima kutoka kilomita 30 mpaka kilomita 2. Lakini kuna kata inaitwa Vidunda ambayo ilishatengwa na haikuwa na mawasiliano ya barabara, lakini sasa hivi inaenda kuwa na mawasiliano ya barabara. Lakini kuna kata za pembezoni kama Malolo, kama Uleling'ombe, Kilangali, hata Kisanga ambazo sasa hivi zinaenda kuunganishwa na barabara kuu, lakini pia uzalishaji wake wa bidhaa za kilimo unaenda kuunganishwa na masoko. Jitihada zote hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, zinaendana pamoja na uboreshaji mkubwa wa vituo vya afya, shule na maeneo mengine ya huduma za kijamii. Tafsiri yake, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba huko tunakoenda wananchi wengi watabakia vijijini na migration kutoka vijijini kuja mjini itaendelea kupungua kwa sababu ya uboreshwaji wa miundombinu, lakini pia huduma za kijamii katika kata na vijiji vya pembezoni. Maana yake nini? Maana yake tunaenda kushuhudia rural transformation ambayo haijawahi kuonekana. Swali hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, je, ni kwamba elimu inayotolewa na vyuo vyetu inaakisi maendeleo haya ambayo yanaendelea vijijini? Kozi ambazo zinatolewa na vyuo vyetu vinaandaa vijana wetu kurudi vijijini na kwenda kutumikia maisha katika kata na maeneo ya pembezoni? Napoona tunaendelea kuadmiti wanafunzi katika vyuo vyetu vikuu katika kozi ambazo hazitoi ajira, sioni kama kuna seriousness katika kutransform vijiji vyetu na hasa katika kata za pembezoni. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hili, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu inasimamia sera lakini pia ajira, vijana na hata walemavu, ningependa sana kuona uratibu katika huu mfuko wa 10% za wanawake, vijana na walemavu za TAMISEMI zinaratibiwa vizuri kuwa sehemu ya kutoa majibu ya changamoto katika maeneo yetu ya pembezoni. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze ofisi ya Waziri Mkuu, nipongeze serikali yetu. Mwaka 2014 ilifanya study ya kuangalia kiwango cha ujuzi ya nguvu kazi. Na katika study hiyo tulikuwa tumeona kwamba lengo ilikuwa ni kuangalia namna ya kujenga uwezo unaohitajika katika soko la ajira, watu kujiajiri na kuajiriwa. Na tuliona matokeo ya utafiti ule. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 79.9 ya nguvu kazi ilikuwa chini ya kiwango cha ujuzi, kwa maana low skilled. Asilimia 16.6 ni semi skilled, kwa maana kiwango cha ujuzi katika soko la ajira kilikuwa ni kiwango cha kati. Tuliona asilimia 3.6 ya nguvu kazi katika ajira na ujuzi wake ni chini ya asilimia 3.6 ambao walikuwa ni high skilled. Na ndiyo matokeo yake ofisi ya Waziri Mkuu na serikali ikaja na mikakati minne ya kukuza ujuzi, kwa maana ya utarajali internship, lakini pia urasmishaji wa ujuzi ambao umepatikana nje ya mfumo, kukuza ujuzi wa wafanyakazi na wale waliojiajiri, lakini pia wanagenzi kwa maana ya apprenticeship. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hizi program zilikuwa ni muhimu sana, na kwa kweli kwenye baadhi ya maeneo tumeona matokeo chanya. Ombi langu ni vyema sasa tukafanya study kuona ni jinsi gani tunaenda kutransform hizi study 4 22, ni miaka mitano, utekelezaji wake umefikia wapi? Kuna umuhimu wa kuifanyia tena study ili kujua, je, asilimia hizi ambazo zilitajwa 2014 zimebakia kama zilivyo ama vipi? Na kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu inashughulikia pia majanga, majanga mengi ukiondoa yale ya kiasili kama matetemeko na mafuriko, mengi tunaweza tukayadhibiti. Migogoro ya wakulima na wafugaji ni moja ya majanga ya taifa hili ambayo tunaweza tukayadhibiti kama tunajipanga. Vyuo vyetu vya ufundi, vyuo vyetu vya kati vinaweza vikawa sehemu ya suluhisho la changamoto hizi kama vinaenda kutoa elimu ama ujuzi kwenye kilimo, kwenye ujenzi, kwenye miundombinu na kadhalika. Na katika hili Mheshimiwa, vyuo vya na vyuo vya kati vipewe jicho la kipekee. Tuna sheria ambayo 4% ya private sector inatoka ama inalipwa kwenye skill development levy. Bunge lako hatujui zinatumikaje. Ni vizuri tukajua, kwa sababu lengo la skill development levy ni kuendeleza ujuzi wa nguvu kazi yetu. Je, fedha hizi zinaenda kwenye lengo lililokusudiwa na sheria? Tunajua 2% inaenda kwenye mikopo ya higher learning, lakini hizi 2% zinatumikaje katika kujenga na kuendeleza ujuzi wa vijana wetu? Ni swali ambalo tunatakiwa kulijibu, na katika jibu lake linaweza kutupa changamoto ambazo tunazo, lakini majibu ya kukosekana kwa ajira kwa vijana wetu. Na katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumzia 2% ya Skills Development Fund Levy ni zaidi ya shilingi bilioni 150. Bilioni 150 inaweza ikatumika sehemu kwa ajili ya kununulia vifaa vijana 90,000 ambao wanasoma katika vyuo vyetu vya VETA. Wakatoka pale na vifaa vya kuanzia kazi, wakatoka pale wakajiajiri, wakatoka pale wakaajiri vijana wenzao, na sisi tukapunguza mzigo wa kukosa ajira vijana wetu katika soko la ajira. Mheshimiwa Katibu, taasisi zetu IDO, VETA, TIRDO wana wajibu wa moja kwa moja wa kuincubate vijana ambao wana ari ya kujiajiri na kuajiri wengine. Changamoto ya bureaucracy katika lese vitu vingine imekuwa ni zuio kwa vijana wengi kujiajiri. Sasa taasisi hizi zinapaswa kubeba jukumu la kulea vijana wajasiriamali ambao wanatumia ujuzi wao ambao wameupata kwenye vyuo vyetu vya ufundi kujiajiri. Na katika kulea wanapaswa kuangalia hizi compliance kama TBC, OSHA, weight and measures wanazimiti katika kipindi cha uangalizi. Hilo linaweza likatusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, suluhisho la hizi,
Asante, asante, muda wako umekwisha mheshimiwa.
naomba kuunga mkono hoja. Asante.